Ambalo ningependa kuuliza ya kwamba ni kitu gani kinachompandisha mtu level au lenki, kitu gani ambacho kinamlenki mtu katika ulimwengu wa roho?
Okay. Kwanza kwenye ulimwengu wa roho tunapozungumzia renki, tunazungumzia nafasi fulani kwenye ulimwengu wa roho. Kitu kikubwa ambacho kinamuongeza mtu renki sio maombi mengi, sio kufunga sana. Unaweza ukafunga sana ukaomba sana, lakini level yako na renki yako ikawa ndogo kwenye ulimwengu wa roho. So ni kitu gani ambacho kitasababisha wewe ukue, uongezeke, uwe na kiwango kikubwa? Ni maarifa. Maarifa inaweza kuongeza renki ya mtu kwenye ulimwengu wa roho. Revelation. Ukiona ufunuo mwingi, level yako inakuwa. Kwenye ulimwengu wa roho, mtu mwenye renki kubwa ni mtu ambaye anamiliki malaika wengi kwenye ulimwengu wa roho. Mfano Gehazi na Elisha. Wakati Gehazi alikuwa na renki ndogo kwenye ulimwengu wa roho, aliona jeshi ambalo asingeliweza, lakini Elisha alikuwa na jeshi kubwa, renki yake ilikuwa kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tunatofautishwa, renki zetu kwenye ulimwengu wa roho zinatofautishwa na nini? Malaika. Ukiwa na malaika wengi unaofanya nao kazi. Renki ni uwezo wa kutenda au uwezo wa kuleta matokeo ya rohoni kuja mwilini. That is it. Ni renki. Mtu yeyote ambaye analeta matokeo kutoka rohoni kuja mwilini, hiyo ni renki. So si mtu ambaye anaomba without results. Tunamwona mtu anaweza kutoa matokeo akayasababisha mwilini, tunasema this is major in the spirit, huyu ni mkuu katika roho. Kwa kitu kikubwa ni maarifa mengi yanayoleta matokeo, si maarifa kama elimu, ila maarifa kama uwezo, maarifa ambayo unaweza kuyafanyia kazi. Ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kusababisha mtu akakua akawa na upako. Lakini kitu kingine ni kuambatana na neema kubwa, kuambatana na neema kubwa.
Amen.
Unaweza ukaongezeka katika roho ukiambatana na neema. Napozungumzia neema, wako watu ambao wana neema kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Impartation, kuambukizwa kwa hiyo neema.